Bwana, taarifa zimezidi kuwa ni nyingi sana, na sisi taarifa yetu ni kukuletea kilicho bora zaidi na kuweza kuhakikisha sisi kama Baharia TV pia tunadiri na kile ambacho kinapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani unaweza kukipata. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uhamisho wa wakuu wa wilaya wawili na kuteua wenye viti wa bodi na taasisi za serikali. Taarifa ya kuteuliwa na kuhamishwa kwa viongozi hao imetolewa Februari 21 mwaka 2025 na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Moses Kusiluka. Waliohamishwa vituo vya kazi kwa mujibu wa taarifa hiyo ni Dr. Vincent Anei aliyehamishwa kutoka wilaya ya Bunda kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Maswa. Aswege Kaminyoge aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Maswa amehamishwa kwenda kule Bunda. Walioteuliwa katika nafasi hizo ni nafasi mbalimbali pia. Inaeleza Juma Kimori ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika COASO, akichukua nafasi ya Yona Kilagane ambaye amemaliza muda wake. Profesa Edward Mosea ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya hospitali ya Benjamin Mkapa akichukua nafasi ya Dr. Deo Mtasiwa ambaye amemaliza muda wake. Renatha Rugarabamu ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF akichukua nafasi ya Emmanuel Humba ambaye amemaliza muda wake. Jaji mstaafu Awadhi Bawaziri ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya rufani ya zabuni ya umma PPAA akichukua nafasi ya jaji mstaafu Sauda Mjasiri ambaye pia amemaliza muda wake. Balozi Ramadhani Muombwa Mwinyi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la uongozi la kituo cha uhusiano na kimataifa Dr. Salim Ahmed Salim na kipindi cha pili akiwa hizo ndiozo ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya teuzi ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kuzifanya kupitia kwa wakuu wa wilaya hawa wawili kuwabadilisha maeneo. Ni mkuu mmoja kutokea Bunda, mwingine kwenda Maswa na Maswa kwenda Bunda. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo sisi kama Baharia TV tumeona ni nafasi kubwa pia kuweza kukuletea wewe kwa ajili ya kuweza kuendelea kupata habari moto moto kutokea kwetu sisi kama Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.